Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukujuza taarifa na habari mbalimbali zinazojiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kwa taarifa ambazo tulizonazo ni kuhusiana na timu ya Yanga kuweza kukamilisha usajili wa mchezaji ambaye ni winga hatari na tishio kutokea Afrika ya Kusini katika timu ya Marumo Gallants, anaitwa Mahlatsi Makudubela. Mahlatsi Makudubela miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri katika michuano ya kimataifa, huwezi kuacha kumtaja Mahlatsi Makudubela au ukipenda mwite Skudu, mchezaji kutokea Marumo Gallants ya Afrika Kusini. Kidogo umri wake umesogea sogea hivi, amezaliwa 1990 March 10, ana umri wa miaka 33. Citizen yake ni raia wa Afrika ya Kusini. Urefu wake ni 1.7 mita, position ni left winger. Thamani yake ikikadiriwa ni zaidi ya dola kadha wa kadha. Hapo ni kupitia mtandao wa Transfer Market. Inadaiwa kwamba Yanga Sports Club wamekamilisha usajili wa mchezaji huyo. Usisahau mchezaji huyo aliweza kuonyesha uwezo mkubwa akiwa na Marumo Gallants katika michuano ya kimataifa, hasa kombe la shirikisho barani Afrika, hatua ambayo Yanga Sports Club waliweza kukutana na timu ya Marumo Gallants, japo Yanga walifanikiwa kuiondoa timu hiyo. Lakini mchezaji huyo alifanikiwa kubadilishana jezi kama alivyo yeye kushoto, alifanikiwa kubadilishana jezi na Bernard Morrison ambaye naye ni mchezaji winga wa kushoto aliyekuwa Yanga, naye akapewa mkono wa kwaheri. Sasa wakabadilishana jezi. Baada ya hapo mchezaji huyu alikwenda kupiga picha akiwa na jezi aliyopewa na Bernard Morrison. Yes, haikuwa jezi ya kimataifa, ila alipewa jezi na Morrison na kuna time aliweza kuitinga. Alafu katika kuitinga kwake aliandika caption ambayo naisoma kwa ufupi, anasema hivi: "This is the special jersey from a special friend of mine, my brother Bernard Morrison." So ni jezi ambayo alipewa na Bernard Morrison, naye kuna siku akiwa South Africa akaitinga. Taarifa zilikuwa ni nyingi. Sasa cha kushangaza ni kile kwamba mwanzoni ilikuwa kwamba angesajiliwa mapema kabisa kuliko wachezaji wengine, lakini mambo yamekuja kukamilika hapa mwishoni, na taarifa zilizopo ni kuhusiana na mchezaji huyo kuweza kusajiliwa ndani ya Yanga. Utambulisho wake ni muda wowote kuanzia sasa. Anaitwa Makudubela Skudo. Makudubela Skudo kutoka Marumo Gallants ya Afrika ya Kusini. Makudubela Mahlatsi Skudo. Usajili huu unauzungumziaje kwa upande wako? Unaupa big yes au big no? Tunafahamu kwamba Yanga Sports Club wamefanya makubwa sana katika msimu wa kimashindano, msimu wa 2022 2023. Kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika haikuwa jambo jepesi, na kuchukua kombe la ligi kuu back to back, kombe la FA back to back haikuwa jambo jepesi. Kwa hiyo hata hapa tunaweza kusema kwamba wamefanya makubwa. Kwa hiyo kuelekea katika msimu wa kimashindano 2023 2024 tunategemea kuona Yanga ikifanya makubwa zaidi. Una yapi katika haya na usajili wake? Shaka kwenye upande wa comment in comment section. See you next time. Bye bye.